Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. E bwana, baada nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya juzi kulikuwa kuna video ambayo ilisambaa sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha Chief Godlove akiwa amekutana na tajiri ambaye anafahamika kwa jina la Lugumi. Sasa huyu Lugumi bwana, yeye alivyokutana na Chief Godlove akampa zawadi. Hii ilikuwa ni dina, alimuita, yani alimkaribisha Chief Godlove kwenye dina wapate kula pamoja. Baada ya hayo kutokea bwana, ni kwamba moja kwa moja huyu Chief Godlove akapata nafasi pia ya kuzungumza mawili matatu. Baadaye tukamwona akiwa yuko na Lugumi. Lugumi akampatia Chief Godlove zawadi ya perfume pamoja na kitita cha milioni 10. Sasa akasema kwamba alipewa tu ile akanywe bia, lakini akasema kwamba yeye sio mnywaji wa bia, kwa hiyo akaamua kufanya hiki alichokifanya, kutoa msaada au kutoa, akaamua kuwapa vijana wa bodaboda awajazie mafuta, na hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia, na ameposti hiyo video siku ya usiku wa kuamkia leo, alafu akaandika kwamba bwana, mpaka muda huu mafuta yanazidi kuwekwa. Hii ilikuwa ni majira ya jioni kabisa jana. Akaandika kwamba mpaka muda huu mafuta yanazidi kuwekwa kwa bodaboda. Hii ni msinishukuru mimi, mnatakiwa mumshukuru Lugumi kwa fedha alionipa, na mimi nimesema kwamba no, ngoja wanangu wa bodaboda nao pia niwe nao pamoja na yatima. Hii hela inaenda kwao, mimi fedha ninayo. Heshima tu ulionipa kuniita na kunipa majukumu pamoja na ushauri ni kitu kikubwa kuliko pesa kwenye hii dunia. Watu wema bwana bado tupo, lakini watu hawapendi, wanapenda sana kusikia tukifanya mabaya, na wanapenda pia vile vile kusikia kuona kesho Chief Godlove amekwama, kafariki, kafilisika, ndicho kitu ambacho watu wanapenda, lakini wacha tuendelee kufanya mema tu. No way. Ameandika hivyo Godlove. So Godlove bwana ameamua pesa aliyopewa na Lugumi, anadai kwamba yeye pesa anayo, kwa hiyo pesa aliyopewa na Lugumi ameamua kuwasapoti vijana wa bodaboda kwa kuwapatia mafuta free, yani free boat, vijana wakawekewe mafuta pale bure. Kwa hiyo ndo hizo video ambazo unaona hapo bwana, ilikuwa ni Sheli na yeye mwenyewe pia alikuwepo na akawa anawapatia vijana mafuta pale kwa ajili ya kuwasaidia katika mizunguko ya biashara ambazo wanafanya za shughuli hizo za bodaboda hapa Dar es Salaam. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na watu wengi sana hapa wamekuja kusupport kitu ambacho yeye amekifanya. Tumeona hapa comment kidogo, tumekutana na comment nyingi. Watu wengi sana wametoa heshima kwake. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba heshima kwako Chief Godlove, hakika nimekuwa mnufaika mkubwa sana wa mafuta yako leo na kuombea kwa Mungu kwa hiki kidogo, Mungu akupe kikubwa, watu wengi mno umewapa faraja, chukua maua yako. So kuna watu hapa wamekuja kushukuru pia kwa support ambayo yeye Chief Godlove ameionyesha kwa vijana ambao wanafanya biashara ya boda boda. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo nitakuwekea hii video hapa, utaitazama mwanzo mpaka mwisho. Alafu kishamaliza kuitazama basi itakuwa ni fursa pia kwako kuweka maoni yako kuhusiana na hivi vitu ambavyo umekuwa ukivishuhudia ambavyo huyu jamaa amekuwa akivifanya huko mitandaoni. Utaweka hapo maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, moja kwa moja, na sisi pia tutakuwa kama kawaida tutakuwa tukikutana na comment yako hapo chini, tutakuwa tunasoma na kujibu kama siku zote tunavyofanyaga. So ukiwa kama mdau pia vile vile nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe pia kwa ajili ya kupata update zaidi.
Bana Chief Godlove, unaona bala lako hapa sio mchezo kiongozi. Chief kama chief. Eh bana chief.
Brother Chief, one love brother.
Watu wameondoka.
Bajaji ziko ngapi?